Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimejipanga kutatua changamoto za kibiashara kwa kurekebisha mifumo ya kiutendaji ili kufikia mageuzi ya kimaendeleo katika sekta ya biashara na viwanda. Amesema hayo Makamu wa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, wakati akifungua tamasha la saba la biashara la Zanzibar katika viwanja vya Maisara mjini Zanzibar. Amesema serikali imejipanga kuhakikisha kutatua changamoto za kiutendaji za kibiashara ili kuweza kuleta mageuzi katika sekta ya biashara na viwanda.
Kwa ofisi yangu ikishirikiana na ofisi ya makamu wa pili imejipanga kutatua changamoto ambazo zipo za kibiashara na nyingi ni za kiutendaji na sio za kimfumo. Kwa zile za kimfumo niwahakikishie kwamba tutarekebisha mifumo ili changamoto ziondoke, lakini zile za kiutendaji tutaendelea kutumbua watendaji wakorofi ili kuondosha vikwazo katika biashara.
Aidha, ameitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuweka mifumo rafiki ya kuwavuta wawekezaji na wafanyabiashara ndogondogo kuweza kuchangia katika maendeleo.
Niitake Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuweka mifumo rafiki ya kuwavuta wazalishaji na wafanyabiashara ndogo ndogo kuweza kuchangia katika maendeleo yetu. Ninajua ukizunguka kote Stone Town kwenye maduka Zanzibar hakuna EFDs, hakuna. Na kwa maana hiyo mapato ya serikali yanavuja. Ni haki ya kila mwananchi kuchangia pato la serikali, na ndipo maendeleo yatakapokuja kwa haraka. Kwa niwaombe sana mzibe mianya yote, kila mtu anayefanya biashara achangie kwa kiasi chake ili tukusanye zaidi, maendeleo yaje zaidi. Kwa kadri tutakavyoendelea kufanya kazi kwa bidii na ufanisi, kulipa kodi za serikali, kuziba mianya ya upotevu wa mapato ya serikali, kusitisha ubadhirifu au wizi wa mali za umma na kuepuka vitendo vya rushwa, kwani mdudu rushwa ni hasidi wa haki za watu, lakini hasa wanyonge. Kwa tubadilikeni ndugu zangu.
Katibu Mkuu Maendeleo ya Viwanda na Biashara Zanzibar, Juma Hassan, amesema dhamira ya tamasha la biashara ni kutoa fursa kwa wafanyabiashara na wajasiriamali kutangaza bidhaa kuweza kutambulika na kupata masoko ndani na nje ya nchi, pamoja na kuwahamasisha wananchi kuweza kuthamini na kununua bidhaa zinazotengenezwa ndani ya nchi.
Kutoa fursa kwa wajasiriamali na wafanyabiashara kuzitangaza bidhaa zao na huduma ndani na nje ya nchi ili kuweza kupata masoko ya uhakika ya bidhaa au huduma hizo, pamoja na kupata fursa ya kukutana na wanunuzi wa bidhaa au huduma hizo ana kwa ana. Vile vile, tamasha la biashara linalenga kutoa hamasa kwa wananchi kuzitambua na kutumia bidhaa zinazozalishwa hapa nchini ili kuwezesha ujasiriamali na wazalishaji wetu kuzalisha zaidi na kuondokana na tabia ya utamaduni wa kupenda bidhaa za nje.
Aidha, Juma Hassan amesema tamasha hilo kwa mwaka huu ushiriki wa wafanyabiashara na wajasiriamali umeongezeka zaidi hadi kufikia 327 ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Idadi ya wajasiriamali wanaoshiriki katika maonyesho haya imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka, ambapo tulianza na washiriki 109 kwa tamasha la kwanza la mwaka 2014 hadi kufikia washiriki 360 katika tamasha la saba la mwaka huu, wakiwemo washiriki kutoka nchi za Misri na Rwanda. Hii ni kuonesha dhahiri kwamba wafanyabiashara na wajasiriamali wamehamasika kwa kiasi kikubwa katika suala zima la utafutaji wa fursa na masoko, sambamba na kuunga mkono maadhimisho ya mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar yanayofanyika kila mwaka katika mwezi wa Januari.
Naye Dr. Khalid Salum amesema tamasha hilo pia linatoa fursa kuongeza ujuzi kwa wananchi kujifunza namna na kuendesha biashara ndogo ndogo.
Fursa kama hii, Mheshimiwa, ni sehemu ya watu kupata ujuzi. Kwa hivyo washiriki na wale wanaopita kutembelea, hata na kina sisi tunapata fursa pia ya kupata ujuzi wa namna na sisi ya kuendeleza biashara ndogo ndogo, lakini pia kujifunza masuala ya ujasiriamali. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba maadhimisho haya au tamasha hili la biashara ni sehemu ya maadhimisho ya kutimiza miaka 57 ya mapinduzi matukufu Ya Zanzibar.
Hilo ni miongoni mwa shamra shamra za maadhimisho ya miaka 57 ya Mapinduzi ya Zanzibar ambalo hufanyika kila mwaka na limeshirikisha wafanyabiashara na wajasiriamali mbalimbali ndani na nje ya nchi kama Tanzania, Burundi, Rwanda na Misri. Faibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.